Kwa nafasi ya kipekee niwakaribishe tena siku nyingine kusikiliza simulizi hii, ambapo kwa siku ya leo utazungumzia utoaji wa mimba. Mimi msimuliaji wako niite MrCome, ambaye unaweza kunipata katika mitandao yangu ya kijamii Facebook kwa kuandika MrCome TZ, lakini vile vile unaweza kunipata katika Twitter @MrComeTZ. Msikilizaji wa Mimi na Wewe, siku hizi utoaji wa mimba umeelekea kuwa ni tamaduni za kawaida kwa wanawake walio wengi duniani na hata vile vile hapa nchini kwetu Tanzania. Jambo la utoaji wa mimba na limekuwa ni jambo la kawaida, na hali mbaya zaidi, jamii nyingi zimeanza kuzoea hali hii na kuona tukio hili ni la kawaida. Msikilizaji wa Mimi na Wewe, ni kana kwamba halina madhara makubwa. Msikilizaji, laana ya utoaji wa mimba inaonekana na ni ukiukwaji wa amri ya Mungu, usiue. Uuaji ni kosa. Uuaji ni kosa linalokwenda kinyume na matamshi ya binadamu, aidha kulinda uhai wa binadamu. Hata katika sheria za nchi mbalimbali zinaonyesha adhabu kali kwa kosa la kumuua binadamu mwingine. Laana ya utoaji wa mimba imekuwa ikijitokeza katika maumbo na matendo mbalimbali na kwa watu mbalimbali. Iko laana inayompata mwanamke anayetoa mimba. Iko laana inayowapata watoto wanaosalimika katika jaribio la kutoa mimba, au watoto waliozaliwa katika nchi ambayo imepitisha sheria ya utoaji wa mimba. Vile vile, msikilizaji, iko laana inayompata daktari au mtu yoyote aliyemuua huyo mtoto kabla hajazaliwa. Msikilizaji wa Mimi na Wewe, tuishie hapo kwa leo na tukutane katika mwendelezo siku nyingine. Mimi msimuliaji wako niite MrCome.